Mheshimiwa Lukuvi na Mheshimiwa Dr. Magufuli ni watu walioingia bungeni pamoja na wamefanya kazi pamoja na wanaendelea kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo katika watu ambao hawajapata shida kuelewa Dr. Magufuli anataka nini, viwango vyake, kasi yake, na imani kabisa Mheshimiwa Lukuvi hajawahi kupata hiyo shida. Lakini niseme, nilikuwa napitia hichi kitabu Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa waziri, takriban miradi inayokaribia 30 ambayo umeieleza humu, mimi nimetembelea asilimia zaidi ya 90 ya hii miradi. Tena mingine umeipiga picha hapa ikiwa ndio inaanza sasa hivi tayari imekwisha kuwa katika hatua za mwisho. Kwa hiyo wala hujatuambia uongo huu. Ni kazi nzuri uliyoifanya, ni kazi nzuri unayoendelea kuifanya kwa wananchi wa jimbo la Isimani. Tunakupongeza sana kwa niaba ya serikali ya mkoa. Mimi kama mkuu wa mkoa, lakini pia ni kamisa wa mkoa, kamisa wa chama, inanipa faraja sana kuwa na mbunge kama Lukuvi ambaye anachapa kazi. Kazi yangu mimi kama mwakilishi wa Rais Magufuli inakuwa nyepesi sana, kwa sababu ukienda huku unaona kapita, ukienda pale unaona amepita, ukienda kule unaona anafuatilia. Kwa kweli mimi nataka niseme kutoka moyoni kwamba Mheshimiwa Lukuvi ni mbunge makini, ni mbunge bora, ni mbunge anayejua kazi yake. Mkoa wetu Mheshimiwa Lukuvi umeongoza kwenye mapato katika mikoa ya Tanzania bara, kwenye malengo tuliyopewa ya kukusanya, mkoa wetu umekusanya na kuvuka malengo kwa asilimia 117. Umetanguliwa na Geita ndio ya kwanza kitaifa kwenye madini kule, sisi ni wa pili. Kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi, utafiti uliofanywa na Baraza la Uwezeshaji la Wananchi Kiuchumi Kitaifa, mkoa wa Iringa namba 1. Sasa yako mengi tuliyoyafanya, lakini Mheshimiwa Lukuvi, baada ya kuchomekea hilo, niseme tu kwamba nakupongeza sana. Nakupongeza sana kama waziri kwa kazi nzuri unayoifanya, lakini nakupongeza sana kama mbunge makini unayejua wajibu wako. Kwa hiyo tunataka wabunge wetu wa Iringa wafanane na kazi anayoifanya Mheshimiwa Lukuvi. Naye anazungumza wazi, wala mimi hamjawahi kuniona na sijui tunabishana na Mheshimiwa Lukuvi, kwa sababu kazi yake anaijua. Kwa sababu mimi ni mkuu wa serikali, lakini nina kofia ya ukamisa, kwa hiyo na balance wakati mwingine. Nikiona hufanyi kazi vizuri, maanake unaharibu sifa ya serikali ya awamu ya 5 na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wabunge wote wengine wajifunze kwa nani? Kwa William Vangimembe Lukuvi. Anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ndugu yangu Mheshimiwa Lukuvi, mimi ni kupe tu salamu kwamba kama mkoa tutaendelea kukuunga mkono. Tutaendelea kuwatumikia wananchi wa Iringa wakiwemo wanaisimani, kutatua shida na kero zao. Na wao wengine huwa wakiona tunatatua kero wananuna. Ndio, wabunge wengine wakiona tunakwenda kutatua kero wananuna. Lakini Lukuvi yeye akikuona unakwenda kutatua kero anakuongezea na nyingine, nisaidie na hilo na hilo, nenda kapige. Ndio maana anasema mimi namsifu kwa moyo mkunjufu kabisa. Akiona kuna jambo anasema Mheshimiwa RC, hebu ukipenya pale utanisaidia. Lakini naelewa ni kwa sababu ni mbunge anayejiamini. Ambaye hajiamini tu ndio atanuna kwamba labda Kasesela atachukua sifa zangu na kadhalika na kadhalika. Lakini tunampongeza kwa kazi nzuri kama serikali ya mkoa, anafanya kazi nzuri.